Hakuna kitu ambacho nakikumbuka kwa sababu ajali wakati inatokea nilikuwa nimelala, nimekuja kushtuka tayari ajali imetokea, kwa hakuna chochote ambacho nakumbuka.
Watu wanne wameripotiwa kufariki dunia baada ya lori aina ya Scania iliyobeba mafuta petroli kugongana uso kwa uso na basi aina ya Coaster iliyobeba ndugu waliokuwa wakitoka katika sherehe ya harusi wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi George Katabazi amesema kuwa ajali hiyo ilijitokeza leo Agosti 31, 2024 majira ya saa 12 asubuhi katika eneo la Manchali wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma.
Naitwa Raheli Damson Yusufu. Mimi kwa kweli nimeshtukia tu, niko chini, maanake nilikuwa usingizini. Sasa nakuja nimesikia tu puu inapiga gari, nakuja kujikuta niko chini hapo kwenye lami. Nikajivuta, nikageuka mara mbili mara tatu, nikatoka kwenye lami nikakaa pembeni kidogo, nikapata ujasiri, nikainuka, ndo nikaanza kuangalia wenzangu, ndo nikaona wenzangu wanatoka wanataabika. Maanake mimi nikutwa mume wangu alikuwa dereva hapa, mume wangu hapa, na yeye dereva mke wake, tulikuwa wote kwa siti za nyuma, yeye hapa, mimi hapa. Mimi nimejikuta niko chini, yeye anatolewa, ameshakufa pale pale na mume wake.
Mlikuwa safari moja ama mlikuwa tofauti tofauti?
Tulikuwa safari moja, tulienda kwenye harusi.
Wote mmebeba. Kwa hiyo mlikuwa kwenye coaster ya kukodi kwa pamoja.
Tulikodi Coaster, mtoto wa wifi yangu alikuwa anaoa. Alafu yeye wifi yangu alikuwa mwanajeshi kasa staafu, alikuwa na wanafunzi wake wakawa wamemzoea wanamuita mama. Wakawa marafiki, nishe tukawa kama ndugu. Sasa yeye alipostaafu wifi yangu akaenda kukaa Isaka. Ndio tulikoenda kumfuata. Akawa anaozesha sasa mtoto wake wa kiume.
Anaozesha.
Ameshaozesha, tumemaliza jana, tukapanda basi saa 2 usiku tukawa tumeondoka. Lakini dereva tulimwambia, dereva tunaomba tujidamke saa 11 ili tuweze kupumzika, tuondoke saa 11 alfajiri. Akasema hapana, ngoja tu tuondoke. Ikabidi sasa tupande gari, kwenye gari ndio tukaondoka.
Mkaondoka saa ngapi?
Tumetoka pale saa 2 ya usiku.
Saa 2 usiku. Kwa hiyo majira ya asubuhi ndo ajali hiyo ikatokea.
Kwenye saa 10 hivi, saa 11 alfajiri.
Alfajiri. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mliokuwa kwenye coaster ni ndugu ndugu, kwa maana mlikuwa kwenye sherehe ya jioni hiyo.
Wote familia. Ni familia sisi.
Na waliofariki wewe ni nani zako?
Sijajua sasa alofariki ni nani.
Okay.
Nimesikia tu dereva kafa na mke wake, na kuna mwingine. Tumefika hapa tena nikasikia kuna mwingine akatajwa, ambao ni wifi yangu wa mwisho kuzaliwa kwa mume wangu. Huyu mwingine naye ndo namtafuta sijamuona, ambao sanzi wangu ameoa kwangu, ndo nilikuwa naenda nao, wakakujua kwetu Sukumani, wakasema ngoja twende. Akanyanyuka mwanangu mimi ndo alikuwa akajifungua. Ikabidi sasa twende tunyanyuke na mume wake, yuko hapo na baba. Chumba cha pili hapo. Wako hapo na baba. Akanyanyuka mama yake na yeye. Mama yake ndo simuoni.
Kwa majina naitwa Selemani Rashidi Jumbe, ni mkazi wa Dar. Nilikuwa kwenye ajali, nilikuwa nimelala, kwa hiyo sikuweza kukumbuka ajali ilikuwaje, lakini kwenye kushtuka nimejikuta mimi niko karibu tu na mlango na kila mtu ndio vile anapiga kelele, kila mtu kujisaidia kivyake. Ikabidi ndio tukasaidiwe tutolewe nje. Kutolewa nje, mimi ni mtu wa mgongo ndio unanisumbua na shingo, kwa hiyo sikuweza kunyanyuka pale, ikabidi nilazwe mpaka ilipokuja ambulensi. Ambulensi zikaanza kutusombelea na sisi nilikuwa mtu wa nne kubebwa kutoka pale. Baada ya hapo ndo wengine nimegundua huko kama wao pia wamekuja lazima, tukapelekwa Chamwino kwanza. Kwenye hospitali ile kule. Kule ndo wakanicheki wakaniambia wanipe rufaa nije huku. Ndo basi nikatoka kule nikaletwa hapa.
Na kabla ya kusinzia, mwendo labda ulikuwa kwaje?
Mwendo ni wa haraka japokuwa sio ule wa vile, lakini ni wa kawaida ni ule magari. Japokuwa ulikuwa ni wa kasi, yani kasi ya kawaida hii. Alafu kwa sababu ni usiku ulikuwa magari pia, maana sisi tumepata ajali pale ni alfajiri.
Okay. Kwa majina naitwa Dr. Florence Malamso, ni daktari katika kitengo cha magonjwa ya dharura hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024, majira ya asubuhi saa 1 asubuhi tulipigiwa simu kutakuwa na majeruhi wanaletwa hospitalini kwetu ambao wamehusishwa na ajali ya Coaster. Kwa hiyo majira ya saa 1:30 kuelekea saa 2 tulianza kupokea majeruhi ambao tulipata jumla ya majeruhi 13. Kati ya hao majeruhi 13, 7 ni wa kiume, 6 wa kike na watoto wapo watatu. Mtoto wa miaka 10, mmoja na miaka 7 na mmoja mdogo kabisa na miezi 5. Kati ya hao majeruhi ambao tumewapata, majeruhi watatu walienda moja kwa moja chumba cha operation ambao walikuwa na mivunjiko ya mikono. Kwa hiyo washafanyiwa operation ya kuunganisha mifupa. Majeruhi waliobakia tuliendelea kuwapatia huduma kwenye kitengo cha dharura, huduma ya kwanza, na tukawapeleka odini kwa ajili ya huduma zingine ambazo zinaendelea huko odini. Lakini pia tumepokea miili mitatu, wa kike wawili ambao ni watu wazima na wa kiume mmoja. Miili miwili ishatambulika, mmoja uko bado haujatambulika.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma. Kuhusiana na taarifa au tukio la ajali, ni kwamba tukio la ajali limetokea leo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 12 na dakika 20 hivi za asubuhi katika kijiji cha Manchali kilichopo wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma. Ni kwamba magari mawili katika barabara ya Dodoma kwenda Morogoro, hii ni barabara kuu, magari mawili yaligongana uso kwa uso, ambapo gari la abiria aina ya Coaster, ili gari likitokea uelekeo wa Dodoma, lakini ligongana uso kwa uso na gari Scania. Hii gari ilikuwa inasafirisha, ni gari ambayo linasafirisha mafuta petroli, ili kutokea uelekeo wa Morogoro. Haya yaligongana uso kwa uso na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa magari yote mawili. Ni kwamba katika ajali hiyo jumla ya vifo ni watu wanne, watatu walifariki kwenye eneo la tukio, lakini mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mariam Makutugu, huyu ni mkazi wa Dar es Salaam na yeye alifariki kwenye eneo la tukio. Huyu alikuwa ni abiria wa gari hiyo ya Coaster. Lakini na dereva ambaye alikuwa anajulikana kama Emmanuel Magereka Kazimoto, yeye ana umri takriban miaka 38 na yeye alifariki papo hapo kwenye eneo la tukio. Kwa maana hiyo waliofariki kwenye eneo la tukio ni watatu, mwanaume mmoja ambaye ni dereva wa gari hiyo ya Coaster, gari ya abiria, pamoja na hao abiria wawili, na dereva wa gari ya lori ya aina Scania, yeye naye alipata majeraha mbalimbali kwenye eneo la mikono na maeneo mbalimbali ya kwenye mwili wake. Chanzo cha ajali ni kwamba dereva wa gari ya abiria aina ya Coaster kutochukua tahadhari wakati akijaribu kulipisha au kutaka kulipita gari iliyopokuwa mbele yake. Kwa hiyo hakuwa mwangalifu, hakuchukua tahadhari, Kwa hiyo huo uzembe alioufanya au tahadhari ambayo kuichukua ilisababisha hayo magari kugongana uso kwa uso na kusababisha vifo, majeruhi pamoja na uharibifu wa hayo magari. Jumla ya majeruhi ni 16, kati yao wanawake ni 8 na wanaume ni 8. Na kati yao majeruhi 16, miongoni mwao kuna watoto 4, wa kiume wawili na wa kike wawili. Kwa jumla yote ni majeruhi 16. Wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Nitoe wito kwa watumiaji wote wa barabara hususan madereva kuwa waangalifu na kuchukua tahadhari wanapoendesha magari kwenye barabara. Kwamba wanapotaka kupishana au kuyapita magari yaliyopo mbele yao wachukue tahadhari, waangalie kwamba kuna uwezekano wa kuweza kuyapita au kuya overtake, bila vinginevyo watasababisha ajali. Kwa hiyo sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba watu wote ambao wana overtake magari, wanayapita magari mahali ambapo kwanza haparuhusiwi, lakini wanaovunja sheria za barabarani kwa ujumla wake tutakuchukua hatua kali dhidi yao.
Hii ni Mwananchi Digital, endelea kuwa karibu na kurasa zetu ili kupata mengi kuhusiana na tukio hili. Mimi naitwa Hamis, baki nasi.